Na maandiko sema kana kwamba na Yesu akateswa na akapitia majaribu na mateso mengi, na ikafikia wakati wa kuangikwa msalabani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hatimaye siku ya tatu akafufuka, na kutoka mahali pale tukapokea wokovu wa neema. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukaokoka sasa, tukabadilishwa majina yetu, tukaacha kuitwa wanadamu. Haleluya! Ni kwa maana Mungu alipokuwa akiumba, aliumba mwanadamu. Alimuumba nani? Alimuumba mwanadamu. Lakini baada ya kulipiwa gharama ya wokovu, tulibadilishwa majina yetu, tukaacha kuitwa wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi wanadamu, lakini tuko na jina special. Tukaanza kuitwa watoto wa Mungu. Hapo ndipo tunaanza sasa. Haleluya. Tukaanza kuitwa nani? Watoto wa Mungu. Kimwanadamu, wakati Mungu anapokujalia, anapokumbariki, anapokupa mwana, mtoto, haleluya, mtoto mchanga, jina la Bwana lipewe sifa. Kuna sehemu tatu katika maisha ya mwanadamu. Kuna sehemu ya utoto, haleluya. Kuna sehemu ya kuwa mwana, na pia kuna sehemu ya kuwa mtu mzima. Haleluya. Sehemu ni ngapi? Sehemu ni tatu. Sehemu ya kuwa mtoto, na sehemu ya kuwa mwana, na sehemu ya kuwa mtu mzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna sehemu ile ambayo iko na udhamana katika maisha yetu. Ni kwa maana uwe mtoto, uwe mwana, uwe mzee. Ni kwa maana Mungu hajui mzee. Haleluya. Na hataki watoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hajui uzee, ni kwa maana hata wazee wanaitwa wana wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimetangulia kusema kana kwamba mtu anapobarikiwa na mtoto mchanga, mwanzo wa mtoto mchanga, hata malisho yake, hata chakula chake huwa ni chakula chepesi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuko hapa. Tuko hapa. Chakula cha mtoto anapozaliwa huwa ni nini wa mama? Ha? Maziwa ya mama. Maziwa ya mama ina testi? Ha? Ha? Haleluya, wamepinga, lakini inakuanga na kachumvi. Haleluya. Ha? Na mtoto akikua kidogo, ha? Akikua kidogo anaanza kupewa nini? Ha? Hajafikia uji. Tumetoka kwa ha? Tunaanza kumpea maembe. Ha? Ha? Matunda aina gani? Ha? Maji ya matunda. Ha? Sio matunda, ni maji ya matunda. Ni kwa maana inakuwa blended. Ni kwa maana hajahitimu kiwango cha kuchukua maembe, machungwa, papai na kuweka katika kinywa chake na kusiaga na kutelemsha. Si ni kweli? Eh? Ananyonya yale matunda kama vile anavyokuwa akinyonya maziwa kutoka katika titi la mama yake. Si kweli? Kutoka mahali pale kwa matunda anakula nini? Ameanza kunywa uji. Sasa ameanza kukunywa uji, ameanza kukua kuwa. Si ni kweli? Ameanza? Wengine wanasema walisahau. Itambindi usahau, ni kwa maana umetake so. Anaanza kukunywa uji. Na kutoka katika kukunywa uji, na apewi na kikombe. Anapewa na nini? Na kijiko na kamunyonyi.
Ndiposa akinyonya ahisi kana kwamba bado ananyonya mama yake. Si kweli? Na si mtoto anachanganyikiwa sana. Mbeleni alikuwa ananyonya maziwa, ilikuwa na test yake. Aoni kile anapewa, anaanza kupewa blend ya matunda, inabadilisha taste, anaingia kwa uji. Sasa ameanza kukua, si kweli? Ameanza kukua. Wakati ule mtoto katika kile kiwango huwa ako katika mikono ya mama yake, si ni kweli? Lakini wakati umeanza kusonga na mbele, ameanza kunywa uji. Ha? Na hata kabla hanja mbadilishi wa chakula kingine kilicho mbele ya uji, si ni wakati wa kutambaa? Eh? Si ameanza kutoka katika mikono ya wazazi, ya mama yake, si ni kweli? Maana yake ni kana kwamba huyu mtoto ameanza kukua. Na bado anaitwa nani? Anaitwa mtoto. Okay. Anaendelea. Baada ya uji, tusonge tu pole pole. Naanza kukula kidogo kidogo. Na sasa ameanza kukula, amefikia kiwango cha kukula ungali na mboga. Anasonga songa, anaanza kukula githeri. Anatoka mahali pale, ameanza kuenda shule, amemaliza shule. Bado ni mtoto? Ha? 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 Bado ni mtoto? Esther ni mtoto? Ha? Kwa nani? Aha. Kwa mzazi ni mtoto? Aha. Na mama Esther? Aha. Na vijana ni wagani? Vijana ni wagani? Ha? Ile sehemu ambayo nilikuwa nasema pale mwanzo, sasa ameluka. Ameluka kiwango cha mtoto. Sasa simuiti mtoto tena, ni kijana wangu. Mesha ni mtoto wangu, lakini si ni kijana sasa. Amekuwa kuwa, hajakuwa mzee na sio mtoto. Sasa ametoka katika utoto. Na sasa hebu nikuulize swali moja asubuhi ya leo. Meshaka wangu saa hii akianza kutambaa, tuseme saa hii kutoka wakati nilimzaa akanyonyeshwa, akala blend, akanywa uji, akala ungali na githeri, bado awe anatembea kwa kutambaa.
Ni huzuni kwa baba yake, kwa mama yake. Itakuwa huzuni.
Inaweza kuwa ni huzuni kuu kwa mama yake na pia kwa baba yake. Wewe. Inaweza kuwa ni huzuni kuu kwa wazazi wake. Kwa wazazi wake. Unajua mjinga ndio upewa mama. Mjinga ndio upewa mama. Huyo hajakuwa mjinga, ni kutambaa na tambaa. Haleluya. Basi katika ile hali ya kukua na hata katika wokovu huu kuna viwango vya kukua. Wakati ambamo tuliokolewa tukiwa watoto wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ha? Tuliokolewa tukawa sisi ni watoto wa Mungu. Lakini baada ya kuokolewa, Mungu hakupenda tukae katika utoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni huzuni sana kama uliokolewa na uko na miaka 20, 15, 10, hata 5 katika wokovu, na kile kiwango cha kukua katika wokovu ni kile tu uliokolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwani kumebadilika? Kumebadilika? Kumenyamaza? Mungu wetu upenda wakati ametumbadilisha, ametuita wana, sasa nasi tuingie katika kiwango cha kupigana vita Cha kujitetea, cha kuinuka na kufikia umri ulio juu wa wana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatujasoma maandiko, niko karibu kumaliza. Sikai hapa sana. Najua mchungaji jana aliniambia na wewe unajua hata ukihubiri service unaendanga lisaa lizima. Naenda dakika chache. Tufungue Biblia zetu kwa kitabu cha Yohana 1, anza pale 10 hadi 13. Yohana 1:10 hadi 13. Nisomewe.
Nitasoma. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Rudia mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema hivi: waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Unajua wakati mchungaji Ondima alipokuwa akihubiri, akija kumaliza, hapo ndipo alimalizia. Nilikuwa nasikiza vizuri, hapo ndipo alimalizia. Na nikasema Mungu shika kinywa chake asiendelee. Ni kwa maana hapo ndipo nitakuja kuanza. Haleluya. Wakati tulipozaliwa, huu ndio wakati ambamo tulipokea wokovu. Huku sio kuzaliwa katika mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio kuzaliwa na mwanadamu. Kuzaliwa katika Roho Mtakatifu wa Mungu, na tunapokea wokovu. Jinsi ya kumpokea Bwana. Maandiko yanasema kana kwamba na wale waliompokea walifanyiwa uwezo kuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Walibadilishwa kutoka katika ukale wao. Haleluya. Katika ulimwengu wakachaguliwa, wakabadilishwa, wakaokolewa, wakafanywa kuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Shida iko mahali hapa, wakati ambamo tuliokoka, hatukuona kana kwamba ulimwengu huu ni wengi walikuwemo, lakini Mungu hakuwachagua. Mungu hakuwabadilisha. Mungu hakuwaokoa. Na wakati tulipookoka tulikaa na tukatulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukabaki kuwa watoto katika wokovu. Tukabaki kuwa watoto wa Mungu. Hata siku ya leo si ni watoto wa Mungu. Bado hatujakuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kulipa gharama ya kuwa mwana wa Mungu utoke katika kiwango cha utoto. Haleluya. Ule ushuhuda ulitoa siku ya kwanza wakati ulimpokea Bwana, huu ndio ushuhuda ulio nao na siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haifai maisha yetu kukaa na kutulia kusema kana kwamba tulifika tunangoja kuona mbingu. Utakaa katika utakatifu maisha ya wokovu, lakini hatimaye neno sema kana kwamba kuna tunzo zitapeanwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua ile tunzo itapewa mtoto. Mtoto sio ile tunzo ambayo inapewa mwana. Ni kwa maana mwana atakuwa ameifanyia wokovu jina hili ya kuwa mwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua ni vizuri sana, na ndio maana unaona tunakaa katika hali moja siku kwenda siku lile nyingine.
Uko mahali pale katika praise and worship. Ulijiunga na praise and worship, lakini kile kiwango ya praise and worship ulianza nayo, hata siku ya leo umebaki kuwa mahali pale, haujainuka, haujaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema ni kuimba tu, ni kurukaruka tu, ni kuworship tu. Haitoshi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haitoshi. Kuna gharama ambayo unapaswa kuilipa katika huu utumishi wako. Mungu ambaye ni mwaminifu alikuita. Najua kila mmoja aliitwa kwa kusudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haukuokolewa tu ukae ungoje wakati wa paradiso. Haukuokolewa tu ukae ungoje wakati wa kunyakuliwa, wakati wa parapanda. Uliokolewa ukakue katika kiwango kingine, ukatumike katika kiwango kile ambacho Mungu anahitaji ukafikie. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati umekaa na kusema niliokoka, sitendi dhambi, nitaenda mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Unakosea sana. Unafanya nini? Mumeenda. Mary, umefanya nini? Umekosea sana. Wakati unasema kana kwamba hadi nilifika. Paulo anasema kana kwamba sio ati kana kwamba nimefika. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Paulo akisema haya alikuwa ameifanya, alikuwa amehitimu, alikuwa amekuwa ameinuka katika kiwango kingine, lakini anasema kana kwamba sijafikia, sijakuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunapaswa kusema kila siku hatujakuwa, bado tunaendelea. Haleluya. Ndiposa tukatoke katika hiki kiwango. Unajua kiwango cha watoto ni kiwango gani? Kiwango cha masengenyo ni kiwango cha watoto. Kiwango cha kuchukiana bure, hiyo ni kiwango ya watoto. Kiwango ya kusemezana, aha. Kiwango ya kukasirika kwa haraka wakati unapoambiwa ukweli, hiyo ni utoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuinuke katika kiwango kingine wateule, tukue katika huu mwili wa Kristo. Wakati mzazi mwana anapokuwa anafurahi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tuko mahali hapa. Tujifunze kukua. Mahali popote ambapo unapotumika katika hema la Mungu, ambia Mungu sasa, kutoka siku ya leo nataka kukua, sitaki kubaki vile tena, nataka kuinuka kiwango kingine. Haleluya. Unajua Mungu ni mwaminifu. Kwa hakika Mungu anatimiza mioyo yetu. Kile ambacho unaomuomba hicho ndicho anafuatilia na kukitimiza katika maisha yako. Utakapotulia, mwambia Bwana, nataka nikae tu hemani mwako, niumbiliwe, niongozwe, nielekezwe. Utabaki pale pale katika utoto wa kuelekezwa. Wakati mzazi anapoanza katika kiwango cha chini cha mtoto, wakati huu tulikuwa tunafungwa nevi sisi, tulikuwa tunajua Pampers. Nevi ilikuwa inafuliwa tu, unafufulia, inafuliwa, inaanikwa, jioni unafungwa. Lakini wakati huu ni ngalama, si ni ngalama? Ha? Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni ngalama, ni kwa maana hakuna nepi. Ha? Ziko lakini hawataki kungusana na bubu. Ha? Wanataka unatupa tu, unatoa unatupa. So wakati kama huu kuna ngalama, ukufunga mtu Pampers, Kutoka kiwango cha mwezi mmoja hadi miaka 5 akiwa katika Pampers. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika kiungo cha Kristo. Wakati mchungaji anao wana ndani ya nyumba na ni watu ambao hawakui, ukaa katika huzuni. Wale watu wamekuwa hawaelekezwi kufanya kazi ya Mungu, hawasukumiwi kufanya kazi ya Mungu, hawapembelezwi kufanya kazi ya ufalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaamka asubuhi unasema kana kwamba nimekuwa na sasa naona ili lapaswa kufanywa katika nyumba. Mwingine anasema hii hawajaiona na mimi nimeiona, nitaifanya. Huko ndiko kukua. Haleluya. Haleluya. Lakini ukiingia kwa nyumba jioni, kama uko na watoto wachanga wakiwa mahali pale, wanakuanga tu wanaangaliana, wanaangaliana, na hakuna yule ambaye anaweza akasaidia yule mwingine. Ha? Wanaangaliana tu. Na hivyo ndivyo na hata watoto katika kiroho huwa wanaangaliana tu. Ni nani atafanya hii? Ni nani atafanya hii? Kwa nini asifanye hili yule? Kwa nini ni mimi? Ha? Na maswali mingi. Lakini sasa twapaswa kukua na kuinuka katika kiwango kingine, tufunguke macho ya rohoni. Jina lake Bwana lipewe sifa. Alika Roho wa Mungu akakuelekeze, ni kwa maana ndiye anaweza akakutoa katika hiki kiwango ambao umekaa katika wakati mwingi na akuinue kiwango kingine cha kuwa mwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijawaita watoto. Sijawaita watoto. Yohana wa kwanza 3:10. Yohana wa kwanza 3:10.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi.
Rudia tena.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Endelea.
na watoto wa Ibilisi nao.
Na pia watoto wa Ibilisi, yaani watoto wa Mungu wanatambulikana, ni dhahiri wanatambulikana, na pia watoto wa Ibilisi wanatambulikana. Hawa watu ama hawa watu wawili hutambulikana katika njia zao, katika matendo yao, katika kunena kwao. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Endelea, malize.
Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu,
Mtu yule ambaye atendi haki. Ha? Kutenda haki ni kufanya nini? Mchungaji Peter, kutenda haki ni kufanya nini? Kutenda yale yanayostahili mbele zake Mungu. Kuenenda katika maagizo yake Bwana. Kutembea katika njia za Mungu. Kuenenda katika amri na sheria zake Bwana. Haleluya. Huku ndiko kutenda mema mbele zake Mungu. Na hii ndiyo njia peke yake ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hii ndiyo njia peke ya kuhitimu na kuwa kiwango cha kuitwa mwana katika ufalme. Haleluya. Warumi 8:26. Tunapaswa kukua, tuwe dhahiri, tutambulikane. Jina lake Bwana lipewe sifa. Watu watujue kama wana wa Mungu unapotembea, unaponena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wengine wako na vikwazo sana. Wako na vikwazo sana. Ni wateule lakini wamejaa vikwazo.
Yaani matendo yao hayadhihirishi kuwa kana kwamba ni wana wa Mungu. Njia zao hazitambulishi kana kwamba hawa ni wana wa ufalme. Matendo yao ni dhahiri ya wana wa ibilisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini bado ni watoto wa Mungu. Haleluya. Mtoto huwa atambui kile ambacho anaopaswa kufanya. Ni mtoto lakini atambui njia ambazo anazopaswa kuenenda, ila tu haelekezwe. Lakini sasa ni kuamka na kutambua njia ambazo twapaswa kutembea ndani yake. Tusomee Romans 8:26.
26 ama 29?
8:26.
Na yeye aichunguzaye mioyo, 26 inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Yaani kunaye Roho wa Mungu yule ambaye huwa anatuelekeza, na hii ni baada ya kuwa mnyenyekevu kwake Bwana. Huyu Roho ambaye hutufunza yaliyo mapenzi yake Bwana. Kwa hivyo jambo wateule wa baada ya kuokolewa, ile ingestahili sana na ile inastahili hata siku ya leo ni kumkaribisha Roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Ni kwa maana wale watu ambao huelekezwa na Roho wa Mungu hawaenendi kando na mapenzi yake Bwana, hawabaki kuwa vile tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Roho wa Mungu anakuelekeza na anakuinua katika kiwango kingine. Unatoka katika utoto wa Roho, unakuwa katika wana wa Roho Mtakatifu wake Bwana. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo niongee polepole ndio mseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati umealika Roho wa Mungu ndani yako, yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu ukufunza. Wakati mwingi Roho wa Mungu unena nasi na tunafunza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa maana Roho wa Mungu unena katika upole. Haleluya. Na anaponena katika upole unafunza. Na wakati unapofunza, Roho wa Mungu anahuzunika na hali yako inabaki kuwa vile vile ilivyo. Kwa hivyo ni vyema sana kusikiza Roho wake Mungu na kumwalika katika maisha yetu ya wokovu wetu, ndiposa akatuelekeze, akatusimamishe, akatufunze, akatuinue tukafikie kiwango kile ambao Mungu anaohitaji tuwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Romans 8:14, Warumi 8:14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wanaoitwa wana wa Mungu. Sasa wameacha kuwa watoto. Wameinuliwa kiwango kingine na Mungu, wakabadilishwa jina, wakakuwa katika neema ya wokovu na wakaanza kuitwa wana. Endelea.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho Kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Haleluya. Yaani ile roho Mungu anaweka ndani ya yule, na ni yule tu. Roho wa Mungu alazimishi. Alazimishi. Hawezi akakulazimisha kuingia ndani yako. Ni yule ambaye amenyenyekea, amembondeka, amemruhusu Roho wa Mungu kupata nafasi na makao ndani yake. Haleluya. Huyu ndiye mtu ambaye Roho wa Mungu hutua moyoni mwake na kumwelekeza, akimuongoza na kumfunza jinsi ya kutembea katika wokovu. Na huu ndiye tunayesema Abba Father. Haleluya. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vyema sana katika maisha ya wokovu kualika Roho wake Mungu, ni kwa maana huyu ndiye atakaye kubadilisha. Haleluya. Ha? Roho wa Mungu hata wakati Yesu alipokuwa akipaa juu, akienda mahali anamoishi siku ya leo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, akiwa na kikao, akiwa na kamukunji na wanafunzi wake. Haleluya. Akawaambia wakae mahali pale Yerusalemu, wasitoke Yerusalemu mpaka wakati atakapowatumia Roho Mtakatifu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ni kwa maana alijua watakapotoka mahali pale pasipo Roho Mtakatifu wa Mungu hawatatenda lile ambalo litakalompendeza Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami asubuhi ya leo nasema tulia ndani ya wokovu. Ngoja katika hamu Roho Mtakatifu wa Mungu akapate nafasi moyoni mwako. Ndiposa akakuelekeze, akakufunze. Jina la Bwana lipewe sifa. Akakuinue katika kiwango kingine cha wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema naenda haraka, tufungue First John 3:1 and 2. First John 3:1 and 2.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala
Wapenzi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.